Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Afu ilikuwa ni fainali nzuri kwa sababu kama nilivyosema jana, wapinzani lazima muheshimu mpinzani, sio unajua zile. Alafu Kibangu kilichowaponza ni maneno, sawa. Kibangu ameongea sana na nyinyi wote mlikopo kwenye press toka majuzi.
Waambie.
Huu mpira sio maneno, sawa. Hapa kufanya kazi. Walisema na mpira wao unaitwa power play. Sisi tukaambia tuna mpira unaitwa ball makash. Ni pasi moja mbili kwa mama. Moja utatoa, tunakola wametoa mbili. Wanakocha wao wanaitwa sijui Gamundo na Robertinho. Si aina hiyo. Si kocha tukitoka kule atuambia sikiliza.
Hatuna Gamundo wala vifundo.
Paka umeitwa Madenge ujue yani umeaminiwa. Madenge sio mchezo bro. Kwa sababu gani nakwambia Madenge sio mchezo? Madenge anayecheza ndo usiseme, anaingia ndo balaa.
Ndo balaa.
Yaani si unajua zile. Kwa hiyo ndo hivyo. Alafu sisi tumevunja rekodi zetu wenyewe. Yeah. Rekodi ya kwanza tumechukua kombe mara mbili mfululizo ndani ya miaka miwili tu. Rekodi ya pili tumevunja tena rekodi yetu hiyo hiyo ambayo hatujawahi kufungwa sisi.
Hata mara moja tunasuluhisha.
Safari hii tumevunja rekodi ya kutopiga penati. Si tumeshinda ndani, hatujaenda penati. Kwa hiyo Kibangu kuna neno niliwaambia Kibangu take care, msiweze maneno. Walisema ameshonesha suti, wanaenda nazo kwa Mama Samia. Sasa kule Kibangu makanisa mengi Kimara, zile suti zenu nende nazo kanisani, sawa.
Nenda nazo kanisani.
Kombe mimi mtalikuta maskani Madenge, sawa. Njoeni mando, njoeni Kibangu ndugu zangu mshiriki.
Pengine mbali na kutoa ubingwa mpaka sasa hivi ni nafasi gani, chance gani umezipata mpaka sasa hivi? Je, simu zinaita za vilabu vikubwa?
Simu zinaita sana tu vilabu vikubwa vingi. Sema na yani muona bosi wetu, subiri nikupe siri ya bosi wetu. Bosi wetu ana opportunity kubwa sana nje ya nchi. Sawa. Kama mwaka jana kuna mchezaji anaitwa Ima kaenda Kazakhstan, sawa. Mwaka huu kati ya mwezi wa 11 ishawa mwezi wa 12, mimi naweza nikaenda sehemu moja kunaitwa Georgia, Marekani kuna sehemu kunaitwa Georgia. Sawa. Yupo Maele kapata timu kaenda Green Warrior. Yuko Anderson Chawaka, sawa, kapata timu kaenda Green Warrior. Yuko Sele Bwenzi. Yeah. Kaenda TMA, yuko Saidi huyo hapa.
Yuko Deo KMC.
Uhamiaji. Yeah. Yuko Deo KMC. Kwa hiyo hapa ni taasisi.
Wengi wengi.
Yani Madenge ukicheza hapa ni hapa unajiuza. Hili ni soko.
Umefunga goli la fainali.
Yeah.
Nataka nifahamu, wanasema hapa mlikopata timu, mpata timu.
Yeah.
Wanasema lakini changamoto kwenye timu mnakuwa mkai kwa sababu mshazoea kucheza ndondo zaidi.
Ah. Nisikilize blaza, hapo hapo nakujibu, sawa. Mimi kama binadamu, sawa. Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo siwezi kupata riski. Yaani sawa, yani mimi mpira kazi yangu na wewe hapo uandishi kazi yako. Sawa, mtu ambaye hajui uandishi aje kuingilia wewe kuhusu uandishi. Na mimi ndo mpira. Mimi blaza huwezi kunipa hela yangu kwa wakati nikashindwa kukaa kambini. Sio kweli, hamna kitu kama hicho. Mimi nacheza mpira nipate hela. Kuna matuzo fulani wanapata wenzetu huko Ulaya, sisi paka kuyafikia ujue paka upambane sana. Sisi hichi kidogo chetu tunachopata ndo tunakipenda. Kwa hiyo mimi huwezi kuniweka kwenye timu kama sipati hela, sipati na kuwa sina maana. Mimi nyumbani riski mantasha, mimi nyumbani watu wananitegemea, mtaani watu wananitegemea, watu wananiangalia. Kwa hiyo mimi nacheza mpira, kuna vitu nimeviepuka vingi mpaka nimeingia kwenye mpira. Kwa hiyo lazima mpira wangu nijivunie na mpira wangu.
Ya.
Unajisikiaje leo kucheza mechi inaonekana kwenye TV? Maanake bila shaka Tanzania nzima walikuwa wanakutazama na umefunga na goli.
Najisikia furaha sana kwa sababu watu wengi wanaangalia, wanaona majumbani, watu mbalimbali wanaotufahamu vijana wao, asasa mama zetu. Kama mimi mpira umeisha, mamangu anipigia simu, alikuwa anaangalia. Yaani hiyo ni kitu ambacho nimejivunia sana kwa sababu mamangu wakati mimi naanza kucheza alikuwa amini kama mimi nacheza mpira. Yaani alikuwa amini kabisa, nilikuwa nagombana naye. Anaambia acha mpira, nenda shule, nenda chuo. Mpaka siku akaja kuambiwa ndo akaamini. Na leo mamangu kaja kanipigia simu kaniambia nimeona. Na nimefurahi, hicho ndo kitu ambacho nimefurahi, hiyo ndo moment yangu katika maisha. Nimefurahi katika mpira wangu.
Shukrani. Lako na dedicate kwa nani?
Goli langu na dedicate kwa watu wote wa Madenge ambao wametupambania mpaka tumefika hapa.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,